Na wasalimuni sana katika jina la Yesu Kristo. Hamjamboni wapendwa? Bwana Yesu ainuliwe. Praise the Lord. Situpigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen, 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 amen. Ninachukua nafasi hiyo kuwakaribisheni sana katika ibada yetu rasmi, our main session. Karibuni sana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nataka unifanyie hivi ili nikwambie karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nina shukrani sana kwa Mungu kwa sababu ya neema yake na wema wake hata kuonekana katika Jumapili hii ambayo ni ya mwisho wa mwezi wa 9. It is all about God. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakiri na kusema ya kwamba kama ni si Mungu aliyekuwa upande wetu tungemalizika kitambo, lakini kwa sababu ya upendo wake Kristo ndio maana tumeonekana siku ya leo. Situpigieni Bwana Yesu makofi kwa sababu ya upendo wake katika jina la Yesu Kristo. Asante sana mpendwa kwa sababu ya kuhudhuria ibada ya leo. Ninakukaribisha rasmi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwako wewe unayetutazama katika mitandao yetu ambayo ni ya Facebook pamoja na ya YouTube. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na wale ambao wanaonisikiliza wakiwa karibuni ama surrounding, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuchukua nafasi nzuri kama hiyo ili tuweze kuwa pamoja na kutulia kidogo ili tuweze kusikia neno la Mungu. Mungu akakubariki kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Reverend Godfrey ambaye ni mchungaji kiongozi katika Full Gospel Churches of Kenya Elementaita Parish, nikiwa live katika kanisa letu la Jerusalem. Mungu akubariki sana. Ninataka sasa bila kupoteza muda zaidi, nataka tuingie katika neno la Mungu katika somo ambalo nimekuwa nalo, ambalo nimekuwa nikifundisha mfululizo, na sasa ninakuja kutamatisha somo hili katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo bado wewe unayeandika unaweza kusema pia ni kutokuwa na marafiki, kutokuwa na urafiki na watu waovu, having no friendship with the wicked, season 4, yani part 4, sehemu ya 4, na ambayo itakayokuwa ya kutamatisha katika jina la Yesu Kristo. Leo ama siku ya Jumapili tuliweza kutazama kutoka kwenye kitabu cha Judges mlango wake wa 16, na tukapatana na jamaa aliyekuwa anaitwa Samsoni na alivyojiingiza na urafiki na watu wabaya, mtu ambaye alikuwa ametiwa mafuta tangia kuzaliwa kwake, na jinsi alivyong'olewa macho, na jinsi maono yake yalivyokwisha, na jinsi huduma yake ilivyomalizika baada ya kushikamana na Delilah na watu wengine ambao walikuwa wa aina yake. Mara huduma yake ikamalizika, na tukasema Mungu atupatie neema ya kwamba tusiwe na urafiki na watu kama hawa akina Delilah katika jina la Yesu Kristo. Bwana ainuliwe. So siku ya leo nataka tuone katika kitabu cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles, na tutaona mlango wake wa 16, Maundu ma Matuko ma Tene 16, tutasoma kuanzia aya yake ya kwanza hadi aya yake ya 4, na tutaona neno la Mungu litakalo tuongoza katika vitabu vingine ambavyo Mungu amenipatia ili tuweze kuona neno la Mungu pia katika jina la Yesu Kristo. Nimesema Second Chronicles chapter 16, Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wake wa 16, tutasoma kuanzia aya yake ya 16, aya yake ya kwanza tuteremke mpaka 4 katika jina la Yesu. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza kisha ndugu yangu atanisomea kwa lugha ya Kiswahili. In the 16th year, in the 36th year of the reign of Asa, Baasha king of Israel came up against Judah, and he built Ramah to prevent anyone from going out or coming into Asa, king of Judah. Then Asa brought out silver and gold out of the treasuries of the house of the Lord.
And from the king's house. And he sent to Ben-Hadad, king of Syria, who dwelt at Damascus, saying, Let there be a treaty between me and you, and there was, as there was between my father and your father. Behold, I have sent you silver and gold. Go and break your treaty with Baasha, king of Israel, so that he may depart from me. So Ben-Hadad hearkened to King Asa, and he sent captains of his armies against the cities of Israel, and they struck Ijon and Dan and Abel Maim and all the storage cities of Naphtali. Please soma kwa Kiswahili.
Okay, inasema hivi: katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda, akaujenga Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako na liwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu. Basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa, akapeleka maakida wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli, wakapiga Iyoni na Dani na Abel Maimu na miji.
Nataka nikukumbushe ya kwamba baada ya mfalme Sulemani, nchi ya Israeli iliweza kugawanyika mara mbili, mahala ambapo kulikuwa na ufalme unaoitwa wa kaskazini na ufalme wa kusini, the northern and also the southern kingdom. Huyu ambaye Asa alikuwa miongoni mwa wale wafalme waliochukua baada ya wale wengine, na maandiko yanasema ya kwamba Asa akakuwa na vita na mfalme wa Israeli ambaye alikuwa anaitwa Baasha. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuja kupigana naye, akachukua akafikiria vile atakavyofanya ili kuneutralize nguvu za mtu huyu aliyeitwa Baasha. Kumbe alikuwa na uhusiano na mfalme huyu ambaye anaitwa Ben-Hadad, mfalme wa Syria. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba akaamua kushikamana na Ben-Hadadi ili kuweza kumaliza mfalme Baasha wa Israeli, na mara wakashikamana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama Asa alikuwa mtu wa aina gani? Ukisoma katika mlango wake wa 14 utapata Asa alikuwa mfalme wa aina gani. 14 aya yake ya pili inasema namna hii: And Asa did what was good and right in the eyes of the Lord his God. For he took away the altars of the foreign gods and the high places, and broke down the images and cut down the wooden images. Soma hiyo kwa Kiswahili.
Basi Asa akafanya yaliyo mema,
Hebu mtazame, alikuwa mtu aliyetenda yaliyo mema,
yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake.
yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Soma.
Maana aliziondoa madhabahu za kigeni
Madhabahu, maana aliziondoa madhabahu ya kigeni
na mahali pa juu,
na mahala zilipokuwa zimeinuliwa zikawekwa mahala pa juu, akapaharibu, akazivunja nguzo.
akazivunja nguzo, akayakatakata mashera.
Pamoja na hivyo maashera akayakatakata. Inaonekana alikuwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hata katika mlango wake wa 15 utakuta pia akimtafuta Mungu sana, mpaka Mungu akamtumania kwa njia ya nabii aliyezungumza naye, akasema ya kwamba utakaponitafuta nami nitaonekana kwako. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo inaonekana Asa alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mwenye maadili, alikuwa mtu ambaye alipenda Mungu, alitembea Jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini mlango wake wa 16 mambo yameanza kubadilika, ya kwamba ameshikamana na rafiki anayeitwa Ben-Hadadi mfalme wa Syria. Bwana asifiwe. Tunaposoma mbele katika aya yake ya 10, aya yake ya 7, hebu nisomee hiyo haraka haraka, 16:7.
Okay, aya 7 inasema, wakati ule Hanani muonaji,
Inasema hivi: baada ya huyu kushikamana na Ben-Hadadi, Mungu akiwa mbinguni alikasirika kwa sababu ya uhusiano huu. Jambo la kwanza, Asa alikuwa mtu wa Mungu, lakini amejishikamanisha na mtu mbaya ambaye anaitwa Ben-Hadadi. Kwa hivyo Mungu ametumana kupitia kwa mtu huyu anaitwa Hanani. Soma tena sasa. Haraka haraka please.
wakati ule Hanani muonaji
Wakati ule Hanani muonaji, the seer, alikuwa nabii,
akamwendea Asa mfalme wa Yuda
akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia hivi:
akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu
kwa sababu umemtegemea mfalme wa Shamu,
wala hukumtegemea Bwana Mungu wako,
haukumtegemea Bwana Mungu wako.
kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu,
Aha, limeokoka. Aha. Sawa tu, songa.
limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako.
Aha. Limeokoka kutoka mkononi mwako, songa.
Je, hao Wakushi na Walubi?
Aya, songa 19.
19.
Aha, 9, 9.
Okay, mstari wa 9 inasema kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote,
duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu
ili ajionyeshe kuwa yeye ni mwenye nguvu
kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
kwa wale ambao ni royo kwake. Aha. Endelea.
Kwa hayo umetenda upumbavu.
Kwa hayo, hebu sikiliza vile anavyoambiwa na Mungu. Anatumaniwa, anaambiwa hivi: kwa sababu umeshikamana na Ben-Hadadi na haukumtegemea Mungu. Mungu alikuwa na uwezo wa kumpigania vita, alikuwa na uwezo wa kumwokoa kutoka kwa mikono ya Baasha, lakini yeye alienda kujitafutia msaada. Ambia huyo mwingine, jameni, usijitafutie msaada. Atukuzwe Bwana Yesu. Usiende kujitafutia msaada, wewe endelea kumtegemea Mungu, hata kama mambo yatakuwa mabaya, hata kama vita vitakuwa vikali, hata kama maumivu yatakuzidi, endelea kumtumainia Jehova. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema akaambiwa, kwa sababu hiyo umefanya jambo la kiupumbavu, you have acted foolishly. Soma.
Aha. Kwa hiyo umetenda upumbavu,
Umetenda ushenzi, umetenda upumbavu.
kwani tangu sasa utakuwa
Kuanzia sasa
na vita.
utakuwa na vita. Bwana asifiwe. Hebu tazama uhusiano wa Asa wakiwa na Ben-Hadadi. Aliona machoni pake ya kwamba ni pazuri, aliona ya kwamba atajinasua kutoka kwa mikono ya maadui, lakini Mungu naye ni nani? Anasema ya kwamba macho yake huzunguka zunguka duniani ili kujionyesha ya kwamba yeye ni shujaa, ili kujionyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa wale wanaomtegemea, kwa wale wanaomngojea, anajionyesha ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa wale wanaomngojea kwa kweli, wale ambao wanaendelea kukaza mwendo, Mungu anajionyesha kuwa mwenye nguvu katika maisha yao. Ninaomba Mungu akupatie neema mpendwa, ya kwamba Mungu akajionyesha katika maisha yako ya kwamba yeye ni mwenye nguvu. Katika biashara yako ikajulikane Mungu ni mwenye nguvu. Katika familia yako ikajulikane Mungu ni mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanamalizia na kusema Asa, kwa sababu ya kushikamana na huyu jamaa Ben-Hadadi, Mungu akatangaza from now onwards. Ya Kiingereza inasema hivi. All right, let me go there. Inasema hivi: herein you have done foolishly, therefore from now on. Ni kusema kuanzia leo kuendelea.
Inasema hivi, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Ndipo
Sitaki huko kwingine.
Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita.
Aha. Yangu imesema hivi, therefore from now on you will have wars. Not war, si moja, wars. Yaani vita vitafuatana kwa sababu ya kupatana na Ben-Hadadi. Bwana asifiwe. Unajua katika maisha yako unaweza shindwa kwa nini uko na vita. Eneo ni kule andũ maihũire haranio. Ukishikamana na mtu huyu lazima kuwe na watu ambao watakuja kila asubuhi kukupigia kelele. Sijui nilisikia umesema nini, sijui ulisema namna gani. Kumbe ni urafiki wako uko na mtu mbaya. Bwana asifiwe. Lazima tuchunge marafiki kama hawa watakao tuletea vita. Bwana asifiwe. Hata wengine wanafanya hata nyumbani kuko watu wakosane, vita vinakuwa vingi. Mume mara kila wakati anapiga kelele, oh, wewe hujui kwa nini? Kumbe ni yule rafiki yako anamnyemelea pande nyingine, anamwambia na ukiona huyo mke wako yeye ni mjinga sana, anasemaga namna hii namna hii. Ukiingia kwa nyumba mume amenuna, amekasirika sana, hujui shida iko wapi. Kumbe ni marafiki wako wabaya, ndio maana uko na vita kila wakati. Bwana asifiwe sana. Pengine biashara yako iko na vita, hujui ni kwa nini. Pengine ni marafiki ambao umeshikamana na wao. Tukatae urafiki wa kina Ben-Hadadi ambao watatuletea vita katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Tunataka kuwa na amani, tunataka kuwa na afya, tunataka kuendelea katika jina la Yesu. Tukishikamana na Mungu atajionyesha kuwa mwenye nguvu, atatupigania vita vyetu, atachukua vita vyetu. Hey! Haleluya! Atukuzwe Bwana Yesu. Tusonge mbele katika kitabu hicho, mlango wake wa 20, chapter 20 of the Second Chronicles. Pia tuone mtu mwingine ambaye tulianza naye, na tutasoma kuanzia aya yake ya 35. Second Chronicles chapter 20, tusome aya yake ya 35. Tuone neno la Mungu mahala pale katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi, nisome kwa lugha ya Kiingereza. Then after this, Jehoshaphat king of Judah joined himself with Ahaziah king of Israel, who did very wickedly. And he joined himself with him to make ships to go to Tarshish. And they made the ships in Ezion Geber. Then Eliezer, the son of Dodavah of Moresheth, prophesied against Jehoshaphat, saying, because you have joined yourself with Ahaziah, the Lord has broken your works. And the ships were broken so that they were not able to go to Tarshish. Hebu soma hiyo.
Baada ya hayo, Yehoshafati mfalme wa Yuda.
Aha. Hebu kwanza kidogo na ushikilie hapo. Tunapata tena tuliyeanza naye Jehoshafati. Nakumbuka Jumapili yangu ya pili katika mafundisho haya tulizungumza kuhusu Jehoshafati, na alikuwa na urafiki na mfalme alikuwa anaitwa Ahabu. Bwana asifiwe. Na ambaye alijibadilisha akajifanya ni rafiki, wakaenda vitani, kisha akamhadaa Jehoshafati ya kwamba yavalie mavazi yako ya kifalme, lakini mimi nikae na civilian. Na maandiko yalizungumza yakasema ya kwamba walipoenda vitani akakimbishwa wakifikiria ya kwamba ni Ahabu. Ilibidi aweze kumlilia Mungu, hapo ndipo alipookoka kutokana na kifo. Bwana asifiwe. Mungu akamuokoa, lakini hatimaye amesahau. Maandiko yanasema hivi, Jehoshafati huyu sasa songa.
Baada ya hayo Yehoshafati mfalme wa Yuda akapatana na Ahazia.
Aha, mfalme. Aha. Hebu tazama, ametafuta rafiki mwingine. Na sijui kwa nini huyu jamaa kila wakati anapatana na marafiki wabaya. Jenero sio kekai, tafuta walio wazuri. Bwana asifiwe sana. Tafuta marafiki walio wazuri. Wewe usivutiwe na magari, usivutiwe na mavazi, usivutiwe na maneno ya kinywa, usivutiwe na mawazo yako. Tafuta rafiki mzuri anatoka kwa Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Jamaa ameshikamana na mfalme mwingine mbaya. Aha.
Akapatana na Ahazia Mfalme wa Israeli, naye huyo ndiye aliyefanya mabaya mno.
Akapatana na Mfalme wa Israeli alikuwa amefanya mabaya mno. Bwana asifiwe. Hebu uliza huyo mwingine, unajua historia ya rafiki yako? Unajua rafiki yako mzuri? Unajua historia yake? Unajua ni wa tabia gani? Maandiko yanasema huyu alikuwa ametenda maovu sana. Songa tu.
Akapatana naye kufanya merikebu za kuendea Tarshishi.
Akapatana naye. Hebu angalia mtu huyu Jehoshaphat ni business oriented. Yaani ni mtu ambaye alikuwa ni mfanya biashara. Wanashikamana na Ahazia, wanaambiana tujenge meli. Bwana asifiwe. Unafikiria mtu ambaye anajenga meli ni mchache? Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye ameinuliwa, ni mtu ambaye amebarikiwa. Meli si ya bilioni 1, meli iko na billions and billions of money. Bwana asifiwe. Na unaposoma kwa lugha ya Kiingereza inasema sio kama yako vile inavyosema meli katika wingi na umoja. Meli ikiwa moja ni meli, zikiwa nyingi ni meli tu. Kwa hivyo hawezi jua, lakini kwa Kiingereza inasema hivi. Yes, inasema hivi. And he joined himself with him to make ships. Kwa hivyo si moja, ni nyingi. Bwana asifiwe. Na meli hizi zilikuwa zinaenda wapi? Zilikuwa zinaelekea Tarshishi. Ni kama vile katika nchi yetu ya Kenya tuna meli ambazo huenda China, zinatuletea mabehewa, zinaleta containers ambazo zimebeba vitu, zingine zinaenda Dubai. Bwana asifiwe. Tarshishi wakati ule ilikuwa ndiyo mji uliokuwa na mambo mengi sana. Hivyo kama walikuwa wanahitaji mali, kama vile tunataka electronics tunakimbia China, hivyo ndivyo walikuwa wanaenda Tarshishi. Bwana asifiwe. Kumbe huyo alikuwa anataka biashara yake inoge, alikuwa anataka biashara yake ishike moto. Akashikamana na mtu aliyekuwa na mawazo kama yake ili waweze kujenga meli zielekee Tarshishi. Soma.
Wakazifanya merikebu zile
Wakazifanya zile meli,
huko Esioni-Geberi.
wakazitengeneza katika mji unaitwa Esioni Geberi.
Ndipo Eliezeri mwana wa Dovaro
Sasa Eliezeri, huyu mwana wa Dobai,
wa Maresha akatoa unabii
akatoa unabii. Mungu akamtuma huyu Elieza
juu ya Yehoshafati akasema, kaa, kwa sababu umepatana na Ahazia.
juu ya Yehoshafati, akasema hivi: wewe kwa sababu umepatana na Ahazia,
Bwana amezivunja-vunja kazi zako.
Bwana amevunjavunja kazi zako. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu ambaye alikuwa na bidii ya kutengeneza meli, mtu ambaye alikuwa amewekeza, ametoa pesa zake zote, ona no gukorwo ni loan akombete. Pengine alienda akachukua loan ili aweze kutengeneza meli kwa sababu alikuwa amesikia zitaleta faida kubwa. Lakini tazama, kwa sababu ya kushirikiana na mtu mbaya, maandiko yanasema kazi zako zimevunjwa.
Akazivunja-vunja kazi zako,
Naye Jehova akazivunja-vunja kazi zile,
zikavunjika merikebu
zikavunjika zile meli.
zisiweze kufika Tarshishi.
Oi Ngai, hazikufika Tarshishi. Oh my God. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Niinulie mkono wako. Bwana asifiwe sana. Unafikiria huyu jamaa alipata hasara ngapi? Hakuwa ametengeneza moja, zilikuwa nyingi. Hivyo ndivyo maandiko yanavyoonyesha. Alikuwa ametoa mali zake zote kutengeneza hizi meli ziweze kuelekea Tarshishi, lakini biashara yake ikaanguka kwa sababu ya marafiki wabaya. Pengine biashara yako inaanguka anguka, kila kazi unayojaribu kufanya inavunjika. Pengine ni kwa sababu ya marafiki wabaya. Si Mungu atuokoe kutokana na hawa marafiki, atuondolee marafiki wabaya katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu, atuletee wale ambao watakaotuletea manufaa, wale ambao watakaotuletea faida katika maisha yetu. Hata kwa kanisa hili atuletee marafiki watakaotuinua kiwango, sio kutushusha. Bwana asifiwe. Marafiki wazuri watakuinua.
Shusha. Praise the Lord. Hebu tazama huyu Ahazia amefanya Jehoshafati kumalizika. Na by the way, kutoka hapo Jehoshafati amekwisha. Jehoshaphat slept with his fathers and he was buried in his fathers in the city of David. Soma hiyo.
Yehoshafati akalala.
Amevunjwa, amevunjwa, biashara imekwisha mpaka akakufa. We, Biblia sio kitu getikire gukua. Mwambie usikubali kufa kama mjinga. Watu wamewahi kufa kama wajinga kama huyu. Badala. Unajua watu ambao wako na mali. Ndio tule tuko na Ronaldo. Wale watu ambao wako na mali wanakaa maisha mazuri sana. Especially wale ambao wanaomtumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ambaye Mungu ndio security kwao. Hivyo hahitaji mambo mengi. Asubuhi tu anaamuka, hata akiwa na miaka 90 anatembea tu, anaenda pale kwa duka anaitisha gazeti mbili ya Taifa Leo na Daily Nation. Anaenda tu, kazi yake ni gazeti tu. Maisha ni pole pole. Hata katika kwa sababu ya hiyo, maandiko yanasema wale ambao wanamuogopa Mungu atawashibisha kwa miaka. Bwana asifiwe. Hawa ndio wenye ambao ni watakatifu, watalala vizuri, hawatavunjwa kwa sababu ya biashara zao kukwisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa kinga kwao. Mungu atawala zetu zote katika jina la Yesu. Haleluya. Ni watu wangapi wanasema kuanzia leo mimi ni wa Mungu, I belong to God? Haleluya, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Urafiki wa Mungu ni mzuri. Atukuzwe Bwana Yesu. Utakuta ya kwamba mali zako zinaendelea. Wanaomtegemea mwanadamu wanaanguka. Wanaomtegemea mwanadamu wengine wanakuchimbia mashimo ukaanguke. Lakini ukimtegemea Mungu mambo yote itakuwa sawa katika jina la Yesu. Hebu tuangalie, inaitwa an overview ya vile tumeona katika mafundisho haya. Results of bad friendship. Yaani matokeo ya marafiki wabaya. Jambo la kwanza leo tumeona you can be in wars. Unaweza kuwa katika vita, si kwa sababu yako, si kwa sababu ya tabia yako, lakini kwa sababu ya marafiki ambao ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lazima ujilinde, ujichunge na marafiki watakao kuletea vita, hata kwako, hata katika afya yako. Unajua kuna mtu ambaye analetewa maneno mpaka afya yake inaharibika. Bwana asifiwe. Maneno shushu moshene. Yaani kila kitu inaletwa kwako. Marafiki wabaya kila asubuhi wanaku Vipo ni okay gweta, umesikia hii sijui imeenda namna hii. Hata fulani alikuangalia akasema wewe unakaa shaitani. Maripoti mbaya mbaya kwa sababu ya nani? Marafiki wabaya. Hatimaye unasikia chumvi imepanda, chumvi imepanda. Imepanda kwa nini? Nimeona hakuna mtu ambaye ananipenda. Katika area yetu mimi hakuna mtu ambaye ananiangalia vizuri. Ninaona wote wananitakia mabaya na hakuna ambaye amewahi kukuambia. Kumbe ni marafiki wabaya wanakufikishia ripoti ambazo ni mbaya. Tukatae marafiki wabaya watakao kutufanya tuwe katika vita katika jina la Yesu. Jambo la pili, can bring bad relationship with God, can spoil your relationship with God. Unapokuwa na marafiki wabaya, wanaharibu uhusiano wako mzuri na Mungu. Bwana asifiwe. Wengine watakutoa katika ufalme, wengine watakutia katika uongo, wengine watakuingiza katika mambo yao. Hatimaye unajikuta mbeleni nilikuwa napenda Mungu sana, sasa siko pale. Sasa mimi ni mwingine. Ulikuwa unapenda maombi, hayuko katika maombi tena. Ulikuwa unasoma neno la Mungu, sasa hausomi neno la Mungu. Ulikuwa unataka sana, unapenda sana kuimba, ukiwa peke yako unajitolea katika kuimba, lakini sasa unakuta kwa sababu kila wakati yako hapa anakuletea moshene, hauna nafasi ya Mungu. Uhusiano wako na Mungu unakosekana. Tusiwe na marafiki hawa katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana. Jambo lingine inasema ya kwamba tukiwa na marafiki wabaya, whatever one does it collapses. Lolote unalojaribu kufanya kwa sababu ya hawa marafiki wabaya, unakuta ya kwamba haufaulu, unaanguka. Oh, tumepata Jehoshafati ambaye Tuondolee marafiki akina Delaila katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo lingine ni kwamba ukiwa na urafiki na watu hawa wabaya, it can lead to destruction and also death. Inaweza kukuletea uharibifu na hata vifo vinaweza kupatikana. Tumeshuhudia leo katika kusoma kwetu tukaona Jehoshafati baada ya biashara yake kuporomoka, what happened? Akakufa. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi wamewahi kufa hata kiroho kwa sababu ya kujishikamanisha na marafiki wabaya? Hata wengine wanajifanyaga sana katika nyumba ya Mungu, ni wazuri sana, lakini kazi yao ni kukata wale wengine miguu. Akiona umeimba sana, yaani hapa kwingine ni mzuri, lakini anapokutana na wewe ndogokegano. Sasa wewe ndiye mtu uliye juu sana. Ndio hata kama hutaki ngai nako, umeona kana kwamba umegusa Mungu kwa mkono wako. Yaani anakutoanisha, anakushusha mpaka hatimaye unakuta ya kwamba mtu huyu ameanguka. Anasema kama wokovu ni wa kina mtu fulani, sitaki wokovu hii. Si Mungu atuondolee marafiki hawa katika jina la Yesu Kristo. Hatimaye inazungumza na kusema marafiki wabaya, they lead to losses. Yaani wanatuletea hasara. Hakuna rafiki mbaya ambaye anatuletea faida. Wote ni hasara, ni hasara, hasara, hasara. Ukiangalia vile ulivyopenda Mungu, sasa haumpendi hivyo, hiyo ni hasara. Ukiangalia kwako vile kumeharibika, sasa si kuzuri tena, hiyo ni hasara. Hata kwa biashara kama Jehoshafati, hasara aliyopata kwa sababu ya uhusiano mbaya. Si Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napendezwa na rafiki mmoja ambaye anaitwa Mungu. What our God is offering. Rafiki Mungu anatupatia nini? Soma kwenye kitabu cha Mathayo 6:33. Ninamalizia kwa hilo. Mathayo 6:33. Huyu rafiki anazungumza maneno mazuri. Mathayo 6:33. Inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added unto you. Hebu soma huyu rafiki anasema nini?
Bali utafuteni kwanza ufalme wake,
Yaani ukishikamana na Mungu katika ufalme wake.
utafuteni kwanza ufalme wake
Ukishikamana na Mungu katika hiyo, na ukifanya hivyo kutenda haki, righteousness.
na haki yake, na hayo yote
Hayo mengine yote, hayo mengine yote, hayo mengine yote, amani mtazidishiwa, mali utazidishiwa, kupona utazidishiwa, urafiki mzuri utazidishiwa.
mtazidishiwa.
Chochote unachotamani hautaenda kukitafuta. Unaposhikamana na Mungu na kumtafuta pamoja na haki yake, hayo mengine yote anatuzidishia. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise the Lord. Mungu ndiye wa kweli. Unaposhikamana na yeye unapata yote, na sio hapa tu ya duniani, hata uzima wa milele tutapata katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Tusimame sasa, tuweze kusimama unene neno mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Unapomshukuru na umwambie ya kwamba ninataka kuwa na urafiki na wewe katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. May you stand with your feet, on your feet please, in the name of Jesus. Nena pamoja na Mungu. Aliye na Ngai, fungua mdomo wako, fungua kinywa chako, nena naye, mwambie akusaidie, mwambie akuinue, mwambie kwamba urafiki wake ndio unaotaka katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu wa Nazareti, niko mbele zako ewe Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu wewe umetukuka katika jina tukufu la Kristo Yesu wa Nazareti. You are great, O God. You are wonderful, Jehovah. Katika jina tukufu la Kristo Yesu, ninatamani urafiki wako. Urafiki wako hauna unafiki. Urafiki wako ni mzuri. Nikiwa nawe nitapata faida, nikiwa nawe nitapata amani, nikiwa nawe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza sana. Asubuhi ya leo pokea heshima, asubuhi ya leo pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya vile umetufundisha kuhusu marafiki. Tunaomba wewe uliye rafiki wa kweli ukaandamane pamoja nasi, ukatusaidie, ukatushikilie katika jina la Yesu Kristo. Tunataka ushirika na wewe, tunataka urafiki wako, tunataka Bwana kushikamana na wewe. Tusishikamane na akina Beni-Hadadi, tuondolee akina Ahazia, tuondolee akina Ahabu, tuondolee akina Delaila, tuondolee marafiki wa uongo, tushikamane nawe mpaka mwisho katika jina la Yesu. Ninawaombea wapendwa hawa, Mungu wakumbuke, hata wale ambao wananisikiliza, wale wanaonitazama, Mungu wabarikie katika jina la Yesu. Baraka zako hazifuatwi na hofu wala machozi katika jina la Yesu. Watende mambo makubwa na ya ajabu katika jina la Yesu. Pokea heshima na utukufu Bwana, ani katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Wapendwa, tunaweza kuketi, tumpige Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Wewe ambaye unayenitazama katika mitandao, umejitathmini, umejipima, ukajiona uko pande gani? Na kama ungehitaji uhusiano wake Kristo, yeye yuko hapa, anasema njoo. Unaweza rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda. Wewe uliye rafiki wa kweli, nishikamane nawe kuanzia leo na hata milele, ukaniongoze katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tutakapopatana. Neema ya Mungu ikakutoshe katika jina la Yesu. Shalom. Amen.